Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani ambayo imeweza kutolewa na bodi inayosimamia ligi kuu ya NBC ni kuhusiana na swala la bodi hiyo kusogeza michezo sita mbele ambayo ilikuwa imepangwa ichezwe ndani ya mwezi huu, yani mwezi wa tisa. Lakini kwa upande mwingine kupitia bodi hiyo imeweza kuthibitisha michezo sita ya ligi kuu ya NBC mzunguko wa tano imeweza kusogezwa mbele, na miongoni mwa michezo hiyo iliweza kusogezwa mbele kuna mchezo wa Simba na Yanga Sports Club, ambacho bodi wameweza kukisema sababu za kusogeza michezo hii mbele ni kuhusiana na timu ya taifa ya Tanzania kuelekea katika nchi ya Libya ambapo imealikwa katika michezo maalum iliyoandaliwa na Libya. Kwa hiyo kwa mujibu wa kalenda ya FIFA, basi kwa upande mwingine baadhi ya wachezaji wapo katika timu ya taifa ya Tanzania. Kwa hiyo ndio iliyopelekea bodi kusogeza mbele michezo hiyo sita, ambapo ikumbukwe Tanzania atacheza Septemba 24, 2022 dhidi ya Uganda wakiwa huko Libya, na kitokapo Tanzania anakuja kucheza Septemba 27 dhidi ya Libya wakiwa katika nchi hiyo hiyo ya Libya. Kwa hiyo kwa upande mwingine kutokana na timu ya taifa ya Tanzania kucheza michezo miwili wakiwa ugenini, hii ndiyo sababu ambayo imeifanya bodi kusogeza mbele michezo hii sita ya ligi kuu ya NBC. Kupitia bodi wanasema hivi: taarifa, bodi ya ligi kuu Tanzania TPLB imefanya maboresho ya ratiba katika michezo sita ya ligi kuu ya NBC kama ifuatavyo. Mchezo wa kwanza, mchezo namba 35 KMC Football Club dhidi ya Mtibwa Football Club uliopangwa kuchezwa Septemba 27, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Uhuru uliopo Dar es Salaam. Sasa utachezwa Oktoba 15, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Uhuru uliopo Dar es Salaam. Namba mbili hapa, mchezo namba 33 Ruvu Shooting FC dhidi ya Coastal FC uliopangwa kuchezwa Septemba 26, 2022 saa 10 jioni alasiri katika uwanja wa Uhuru uliopo Dar es Salaam. Sasa utachezwa Septemba 29, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Uhuru uliopo Dar es Salaam. Namba tatu, mchezo namba 34 Polisi Tanzania Football Club dhidi ya Namungo Football Club uliopangwa kuchezwa Septemba 27, 22 saa 8 kamili mchana katika uwanja wa Ushirika uliopo Kilimanjaro. Sasa utachezwa Oktoba 19, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid uliopo Arusha. Mchezo namba 38 Ihefu Soccer Club dhidi ya Young Africa Soccer Club uliopangwa kuchezwa Septemba 29, 2022 saa 10 kamili alasiri katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbeya. Sasa utachezwa Novemba 29, 2022 saa 10 alasiri katika uwanja wa Highland Estate uliopo Mbeya. Namba tano, mchezo namba 36 Kagera Sugar Football Club dhidi ya Singida Big Star uliopangwa kuchezwa Septemba 28, 2022 saa 8 mchana katika uwanja wa CCM Kirumba uliopo Mwanza. Sasa utachezwa Oktoba 21, 2022 saa 10 kamili alasiri katika uwanja wa Kaitaba uliopo Kagera. Namba sita, na huu ni mchezo wa mwisho huu. Mchezo namba 37 Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club uliopangwa kuchezwa Septemba 28, 2022 sasa saa 10 alasiri katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya. Sasa utachezwa Novemba 23, 2022 saa 10 kamili alasiri katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya. Hayo ndiyo mabadiliko ambayo kupitia bodi yameweza kusema michezo hiyo sita tajwa hapo juu kwamba imeweza kusogezwa mbele. Sababu ya maboresho haya ni baadhi ya timu zinazohusika na michezo tajwa hapo juu kuwa na wachezaji waliojiunga na timu zao za taifa. Kwa hiyo ndio imepelekea michezo hii kusogezwa mbele, kwa sababu tunaangalia mchezo wa Yanga dhidi ya Ihefu. Mchezo huu sasa ulikuwa umepangwa kuchezwa Septemba 29, mchezo huu sasa utachezwa Novemba 29, yani mwezi wa 11. Na mchezo wa namba 37 Mbeya City dhidi ya Simba Sports Club uliopangwa kuchezwa Septemba 28 sasa utachezwa Novemba 23 katika uwanja wa Sokoine uliopo Mbeya. Kwa hiyo ndani ya mwezi huu basi hapo ifahamike timu ya Simba na Yanga basi haitocheza tena michezo mpaka mwezi wa 10. Kule ratiba itaendelea kama kawaida. Bwana, nenda eneo la comment ka comment kuhusiana na ratiba hii kubadilika. Nini maoni yako? Nini mtazamo wako? Asante kwa kuwa nasi. Bye bye.